Nilikuwa nimesimama kwenye balkoni ya chumba changu nikiangalia ule mlima Meru ukipiga kelele kimya kimya na ule upepo wa asubuhi ukibeba harufu ya kahawa kutoka kijiji cha jirani. Nilikuwa nimefika Arusha miaka 2 tu iliyopita kutoka Dar es Salaam nikitafuta maisha mapya. Sikujua kama Arusha ingeandika ukurasa mkubwa kwenye kitabu cha maisha yangu. Siku hiyo ilikuwa Jumamosi na kama kawaida nilikwenda sokoni Central, ile sehemu ya mchanganyiko wa harufu za matunda, pilipili, vitunguu na makelele ya wauzaji. Nikiwa napita kwenye banda la vitabu vya zamani, nilimwona kwa mara ya kwanza kijana aliyevaa shati jeupe lililochakaa, suruali ya jeans iliyokunjwa chini na viatu vilivyopoteza rangi. Alikuwa amekaa chini akipanga vitabu kwenye gunia la plastiki. Macho yake aisee, yalikuwa na ile sura ya mtu aliyeona mengi kuliko umri wake. Niliposogea karibu, akanisalimia kwa heshima ya hali ya juu. "Shikamoo dada." Sauti yake ilikuwa na ule mchanganyiko wa upole na nguvu ya ndani. Akanishawishi kununua kitabu cha Think and Grow Rich. Nilicheka kimya kimya, kijana maskini ananiuzia kitabu cha utajiri. Nilihisi huruma, lakini pia niliona ni kama mchezo wa maisha, mimi nikiwa na ndoto zangu za kutafuta mwanaume mwenye maisha mazuri, na yeye labda hana hata hela ya kula mchana. Miaka 2 nyuma, kuna kitu cha ajabu baadaye nilikuja kujua kwamba siku hiyo tulipokutana sokoni, tayari tulikuwa tumeunganishwa na tukio lililotokea zamani. Miaka 2 kabla ya hapo, nilikuwa kwenye basi nikitoka Dar es Salaam kuja Arusha kwa mara ya kwanza. Njiani, basi lilisimama kwa muda mrefu kwa sababu ya ajali. Miongoni mwa watu waliokuwa wanasaidia majeruhi, kulikuwa na kijana mmoja aliyevaa shati jeupe na suruali ya jeans. Nilimwangalia kwa mbali tu kupitia dirishani, sikujua jina lake, lakini kumbukumbu ya ule uso ilinikaa kichwani. Hapo sokoni, nilipomwangalia vizuri, nilihisi ile taswira ya zamani, lakini haikunijia moja kwa moja. Miezi michache ilipita. Kila mara nikifika sokoni, nilimwona yule kijana anaitwa Musa. Alikuwa akiuza vitabu, magazeti ya zamani na wakati mwingine hata mifuko ya kuhifadhia chakula. Nilimzoea, tulianza kuzungumza zaidi. Lakini kila mara nilipojaribu kuuliza kuhusu maisha yake, alionekana kubadilisha mada. Nilijua hana hela, sura ya uchovu, nguo zile zile, na wakati mwingine nilimwona akila chipsi duka la mamalishe wa kona. Lakini cha ajabu, kila mara nilipoongea naye, nilihisi kitu tofauti, kitu ambacho sikupata kwa wanaume waliokuwa na magari mazuri na suti safi. Lakini moyo wangu bado uliniambia, sitaki kuolewa na maskini. Nilikuwa nimetoka kwenye maisha ya tabu na nilijiahidi mwenyewe, mwanaume wangu lazima awe na uwezo. Siku moja Musa aliniomba nimpe namba yangu ya simu. Nilihisi vibaya kumkataa moja kwa moja, nikampa. Baada ya hapo, alianza kunitumia ujumbe wa maneno mafupi, mara nyingine mashairi ya ajabu, mara nyingine vitabu alivyopiga picha. Siku moja alinialika kwenda kumtembelea mtaani kwake, nikakataa kwa kisingizio cha kazi. Lakini ukweli nilihisi kama akinitongoza nitakuwa namdanganya, kwa sababu sina mpango wa kuwa naye. Miezi ikapita. Nilipata mchumba mwingine, Juma, mtu mwenye duka kubwa la vifaa vya ujenzi, gari zuri na maisha ya juu. Nilimpenda kwa sababu alinitimizia ndoto za kifahari, ingawa moyo wangu haukupiga kwa nguvu ile ile. Musa alipogundua alinipigia simu mara moja tu, akaniambia, "Nakutakia heri dada, unastahili maisha mazuri." Sauti yake ilikuwa tulivu sana, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kilichonivunja moyo kidogo. Mwaka mmoja baadaye, maisha yangu na Juma yaliporomoka. Alibadilika, akawa mkatili na biashara yake ikaporomoka. Tuliachana. Nilijikuta tena nikiwa sokoni Central, nikiwa nimechoka, nimekatishwa tamaa. Nilipokuwa napita kwenye lile banda la vitabu, Musa hakuwepo. Nilihisi kitu cha ajabu, upungufu fulani. Nilimuuliza jirani yake wa biashara, akaniambia Musa alihama ghafla, hakuna aliyemjua alipo. Miezi 2 baadaye nilipokea barua kupitia posta, sijui nani tena anatumia barua siku hizi. Barua ilikuwa imeandikwa kwa kalamu, kwa mwandiko wa Musa. Ilisema, "Watu hutazama nje na kuona kile wanachotaka kuona. Mimi sikuwahi kukasirika uliponichagua sie. Nilijua siku moja utaelewa. Niko safarini nje ya nchi kwa muda. Ukinikumbuka fika kwenye hoteli ya The Mount View, chumba 155 tarehe 12 Disemba saa 10 jioni." Nilidhani ni mzaha. The Mount View ni moja ya hoteli ghali zaidi Arusha. Tarehe 12 ilipofika, nilivaa vizuri nikidhani labda Musa anafanya kazi pale kama mhudumu au mpishi. Nilifika mapokezi nikasema naenda chumba 155. Nilipoingia nilipigwa na butwaa, chumba kikubwa cha kifahari lenye dirisha linaloonyesha Meru mzima. Musa alikuwa amevaa suti ya thamani akitabasamu na kukaribisha, alisema. Nilikaa nikishindwa kuunganisha picha ya Musa wa sokoni na huyu wa mbele yangu. Kisha akaanza kueleza, Yeye ndiye mrithi wa kampuni kubwa ya usafirishaji wa madini na mazao, lakini alichagua kuishi maisha ya kawaida ili kujua ni nani anampenda kwa dhati. Miezi ile yote alipokuwa sokoni, alikuwa akijifunza tabia za watu, na mimi nilikuwa moja ya watu aliokuwa anawatazama. Nilihisi joto la aibu usoni mwangu. Nilikuwa nimemkataa kwa sababu ya umaskini ulioonekana bila kujua ukweli. "Musa, kwa nini hujaniacha nijue mapema?" Niliuliza, nikihisi machozi. Alitabasamu tu, "Kwa sababu nilitaka kuona kama unaweza kunipenda bila mali. Lakini najua sasa, moyo wako ulikuwa na hesabu tofauti." Hapo ndipo nilitambua sio kila kitu kinaonekana kama kilivyo. Na siku ile nilitoka pale nikijua kuwa kuna maumivu fulani ambayo hutoki nayo salama, maumivu ya kukosa mtu ambaye ulikuwa naye, lakini ulimpoteza kwa sababu ya macho yako.